Huh?
Mamtu.
Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Umeshindaje?
Jambo za kazi.
Njema sana. Naona unafanya usafi hapa.
Karibu.
Asante. Yaani habari?
Salama.
Nzima?
Sema karibu.
Asante, naona upo.
Tupo. Za kazi.
Salama. Umeshindaje hapa?
Sijambo.
Naona jua limezama tayari.
Bana fua fua hapa.
Ah.
Kweli mume wangu. Kweli huna hela kabisa ndio umeleta matembele haya?
Mke wangu, kama nilivyokuambia tokea juzi, huwezi amini, sina hata sumni, sina hata senti. Nimepita hapo kwa Majuma hapo ndo nikaona nichukue hiyo fungu moja hilo, lakini sio mbaya, nimenunua vinyanya humo na vitunguu, ta mix mix walau tupate mchuzi mzuri ili tuweze kula, maisha yaweze kwenda.
Kweli mume wangu?
Kweli.
Kuna kitu unanidanganya mume wangu. Juzi nilikuomba hela ukaniambia huna. Nini?
Ya, ni kweli mke wangu, sio kwamba nakudanganya, ila ni vile tu hiyo pesa ilikuwa na ratiba zingine, afu pesa kwa ambao wewe unaniomba ilikuwa sio ratiba hiyo.
Sasa ulishindwa tu kuniambia ukweli kwamba una hela lakini haina ratiba na mimi. Ulishindwa kuniambia hivyo? Yaani mpaka unaificha hela mimi nakuja kuikuta kwenye suruali yako. Sasa ningeamua kuificha.
Ndio maana ukaitwa mke bora, ukaitwa mke mzuri. Unajua kwenye maisha ni bora upate mwanamke bora, sio bora mwanamke. Na ndio maana nilikuchagua na kutolea posa, ndugu na jamaa wakaja kwenye harusi yetu wakasherehekea na ikawa ni furaha. Kwa hiyo nimefurahi sana, lakini sije kudanganya. Wewe unafahamu mtoto yuko shule na juzi hapa nimetumia SMS ya ada. Kwa bado naendelea kudunduliza walau itimie 50,000. Hiyo ilikuwa ni 20,000 na nilikuwa nimeweka mbali. Sasa umefukunywa suruali yangu hiyo, umechukua hiyo hela, sikujua kama umefua nguo yangu.
Sawa mume wangu, hamna shida. Hii hapa mimi nakupa. Bali niendelee kuchambua matembele haya tupike tule.
Na nimekuletea zawadi.
Kweli.
Sababu umekuwa mwanamke mzuri sana kwangu.
Wow. Asante sana mume wangu. Nimefurahi.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Sasa hii utaiweka. Iweke kwa sababu niongeze ongezee kiasi kingine mpaka ifike 50,000 hapo. Ili tumtumie mtoto wetu ambaye yuko shule.
Sawa mume wangu, hamna shida. Mimi nitahifadhi.
Nakupenda.
Nakupenda zaidi.